Lulu Diva, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Safi mzima.
Shwari.
Nimeona umefanya kazi mpya ni nzuri, Milele na Barnaba. Kwa nini uliamua kuchagua kufanya kazi na Barnaba?
Nimefanya kazi na Barnaba kwa sababu cha kwanza nilikuwa nahitaji kufanya kazi na mwanamuziki, sikuhitaji kufanya kazi na msanii. Kwa Barnaba ni miongoni mwa wanamuziki na sio msanii. Pia ni mwanamuziki ambaye nilikuwa nampenda sana toka zamani.
Okay, sura yako sio ngeni, nilianza kuiona kwenye baadhi ya video za Bongo, lakini pia baadhi ya movie pia nimeonaona. Sasa hivi tena kwenye muziki. Hii ikoje? Unawezaje kumanage vitu vyote hivi?
Yeah, kweli watu wengi wanakuwa wanaulizaga kaongea.
Au sio? Okay, tulikuwa tunazungumzia kwamba unawezaje kumanage vitu hivi vitatu, usanii, video vixen pamoja na yeah.
Yeah, okay. Kwanza mi nilikuwa sasa hivi, kwa hivyo vitu sasa hivi nimesimama naangalia mziki wangu kwanza. Video Queen kama nilivyosema nilitoka katika Miss watu wakani, yani kuna Wema Sepetu ndo alinichukua akaniambia nifanye video ya Amira. Kwa hiyo alipenda muonekano wangu akaniambia wewe ulikuwa Miss ni mzuri. Unajua kama kwenye video nani tukaelewana bei nikafanya video. Baada ya hapo akaniona nani Belle 9. Akanichukua katika video yake, tukaelewana bei, akanilipa. Ikawa ndo biashara sana nafanya. Baada ya hapo, lakini katika moyo wangu nilikuwa napenda sana muziki. Kwa hiyo the time niko hapo nilikuwa nahitaji kukaa karibu na wasanii, nijue wanafanyaje fanyaje. Sikutaka kukurupuka tu kuingia kwenye muziki. Kwa hiyo nilikaa na wasanii, nikaa na kina Belle, kina Barnaba, kina nani, nikawa naujua na usoma, najifunza. Kumbe okay, sauti nilikuwa sijui jinsi ya kuipanga. Okay, kumbe nilikuwa sauti ufanye hivi, ufanye hivi. Nikatafuta na mwalimu nikaanza kujifunza sauti. Mwisho wa siku nilivyoona niko sawa, nikaenda studio kwa Barnaba nikarekodi nyimbo zangu kama 4, nikaanza kutoa Milele.
Kwa kipaji ambacho ulianza kujigundua ni kipi sasa katika hivi vyote?
Nianza kujua kwamba nina kipaji cha kuimba.
Cha kuimba. Kwa hiyo ulikuwa unaenda huko ili kukifanyia kazi kipaji chako.
Ili niweze yeah, nilikuwa naenda ili niweze kukiashua kwamba okay, hiki ninacho kinani. Je, naweza nikakifanyia kazi na kikaja kikaleta maana au nitakifanyia tu kazi?
Sasa hivi sasa umeingia kwenye muziki rasmi. Kwa hiyo hivi vitu vingine utasimama kuvifanya au utaendelea kuvifanya?
Kama video queen siwezi kuendelea kufanya. Ila movie nitafanya lakini za kwangu, sio za watu.
Kwa hiyo video queen hautofanya tena.
Sifanyi tena.
Okay, lakini movie bado utaendelea kufanya.
Yeah, nitafanya lakini kama ni za kwangu, lakini pia sio sasa hivi, labda baada ya miaka 3 4.
Okay. Kitu gani sasa hivi sasa ambacho unatarajia kukifanya katika muziki, labda kuhusiana na yani kitu gani ambacho unataka kukifanya kwenye muziki?
Kikubwa.
Yeah.
Kikubwa ninachotaka kukifanya kwenye muziki, nataka kwanza kufanya collab na msanii mkubwa wa Afrika Mashariki, East Africa, wherever. Lakini nataka nifanye collab na msanii mkubwa na ambapo ni pia nikiweza kuvuka hiyo stage niende nje hata ya Afrika niweze kupeleka muziki wangu mbali zaidi na kuutangaza.
Okay, katika kazi zote ambazo unazifanya labda kuna management au kuna mtu ambaye anakusupport?
Yeah, ninayo management yangu, inasimamia, ninayo manager yangu na management yangu nzima. Kwa hiyo wao ndo wanasimamia kila kitu kuhusu masuala ya video, nikihitaji kufanya collab na mtu, nikihitaji yani chochote ambacho kinahusiana na Lulu Diva wao ndo wanafanya.
Okay, tumezoea kwa hapa Bongo kuona wasichana wengi wanakuwa na silaha zao sana kwenye stage wakiwa wanapanda. Pengine wewe silaha yako kwenye stage ni nini?
Mi entertainer, yani mimi ni entertainer, yani naweza kufanya chochote kwa mashabiki wangu. Yani hasa katika masuala ya kucheza. Sioni aibu kabisa ninapokuwepo kwenye stage. Kukata kiuno, sijui kukizungusha, kuzungusha nyonga, ai, siwezi kuacha, yani siwezi kuacha kuwaonyesha. Yani hicho ndo yani kama ni muda mrefu hawajaniona basi ndo wanachokitarajia kukiona. Kwa hiyo pale ndo ninapoonyesha kwamba okay, I am a diva, mimi ni Lulu Diva, kwa hiyo nimekuja kuwaonyesha ili mkiondoka muwe na cha kuongea, yani cha kusimuliana. Okay, umekosa show, eh? Umekosa uno jana.
Au sio?
Umekosa yani style mpya hivyo. Kwa hiyo napenda hata show zangu niwe na baadhi, yani kila nikienda kwenye show niwe na kitu kipya.
Okay, nataka kusikia neno lako la mwisho labda kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Okay. Neno langu nalosema kwa mashabiki zangu kwanza, cha kwanza nawapenda sana. Alafu hakuna Lulu Diva bila wao. Pia nilikuwa naomba sana support zao, naomba wanisapoti sababu mimi ndio kwanza msanii mchanga. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana support zao. Pia naweza nikasema siwezi kuwaangusha. Niko nao. Kwenye kama watakuwa na lolote la kunishauri, kuniambia wanahitaji nini katika mziki wangu, wanahitaji nini kusikia kutoka kwa Lulu Diva, wanaweza kupita katika page yangu ya Instagram ni luludiva_ au Facebook Lulu Diva, Twitter luludiva_.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time yako sasa.
Nashukuru pia.
Poa.